Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ile gari, mwenye gari yuko Magomeni.
Ati?
Mwenye gari yuko Magomeni.
Mwenye renji.
Mwenye renji yuko Magomeni na ana showroom kubwa.
Ana showroom.
Ana showroom kubwa ya biashara mwenye gari.
We.
Yani yule mwenye gari showroom yake inaanza na AU. AU. Wanisikilize kwa makini sana. Mwenye gari yuko Magomeni, showroom ni kubwa Magomeni pale. Mtu kama Lokole, Juma Lokole akasema mimi nimenunua gari, mimi nimenunua gari. Huo ni uongo, hawezi kununua gari.
Ndio Juma mimi.
Gari expensive, ile gari ni bei kubwa.
Wewe Juma hana pesa hiyo.
Ana pesa ampata wapi hiyo pesa? Hiyo pesa unapata wapi?
Fanya kazi kwa Monde.
Ukanunua Range, akanunua Range.
Nimenunua mimi.
Yaani anasema nimenunua mimi gari, umenunua wewe gari Range. Na hawezi kununua gari kama ile miaka 800.
Ati?
Miaka 800 hawezi kununua gari kama ile.
We.
Asinakwambia hiyo fedha kapata wapi? Asitudanganye sisi, asiwaongopee jamii. Sawa, asitengeneze uongo katika jamii ya kwamba kanunua gari Range. Uwezekano wa kununua gari haupo.
Anadanganya umma.
Anadanganya umma. Yaani serious, anadanganya umma kabisa. Boss yuko Magomeni, ana showroom kubwa na gari pale ziko nyingi, lazima azitafutie mtu wa kupiga debe, wa kupromote. Sasa ndo kazi anayoifanya Juma.
Kwa hiyo Juma ni promoter.
Yani Juma ni promoter wa showroom ambayo iko Magomeni. Yeye aendelee kukata viuno kwenye Instagram, kwenye mtandao, ili watu waangalie kiuno chake kikoje. Sawa, asitutungie sisi uongo wa kwamba amenunua gari. Gari hiyo kanunua wapi? Hela hiyo kapata wapi?
Juma kama Juma mtangazaji.
Ya, Juma mtangazaji, lakini hawezi kununua gari Range. Uwezekano haupo. Fedha hiyo hana.
Kwa hiyo labda Juma amepewa siku ngapi ili ndinga irudi showroom?
Juma amepewa siku 60, miezi miwili. Sawa, apromote biashara. Sawa, baada ya miezi miwili arudishe gari.
Kwa hiyo jamaa kapewa siku 60.
Kapewa siku 60 Juma.
Arudishe ndinga.
Arudishe ndinga ndani ya siku 60. Ameshatangaza sana biashara. Sawa, aisha piga debe sana, aishagonga debe sana kutangaza biashara za showroom, magari. Sawa. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote mwezi wa tatu lazima arudishe gari. Yaani unapoingia mwezi wa tatu lazima arudishe gari. Lakini mimi najua bosi kampa miezi miwili, sawa na siku 60, apromote biashara. Baada ya hapo atarudisha gari ile Showroom hawezi kukaa nayo ile gari.
showroom.
Ya, uwezekano wa kununua ile gari hana.
Wewe bosi kampa miezi miwili.
Bosi kampa miezi miwili. Bosi kampa miezi miwili, siku 60, apromote biashara, atangaze biashara, avutie wanunuzi, wateja waje waingie. Mwezi wa tatu na kwenda anarudisha gari. Hii anairudisha kwa tajiri.
Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba umesikia kwamba mambo ya Juma Lokole ndinga sio ya kwake, japo Juma anatamba kweli kweli kwamba ndinga ni ya kwake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpongeza Juma Lokole kununua ndinga, lakini bila shaka mtazamaji umeshasikia na umeona ufafanuzi kwamba ndinga ya Juma Lokole Renji ambayo imeandikwa Lokole 1 ni Renji ambayo sio ya kwake.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.